Position unayochukua ndio itakufanya uvuke na ufike kwenye baraka iliyo sahihi. Lakini ukitegemea Bwana akutie moyo, simama naye, hakika utarusha mshale mbali na utafika kwenye ushindi wa maisha yako. Mahali popote ambapo pana uzaifu, lazima pawe na nguvu. Vitu vinatembea viwili viwili. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo pana upendo, pana chuki. Mahali ambapo pana uzima, pana kifo. Lakini leo nataka tujifunze kitu kimoja ambacho kitamrudishia Bwana utukufu kutoka kwenye uzaifu na kuelekea kwenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaona vipengele vinne vya uzaifu. Kipengele cha kwanza, vitu ambavyo tunavyokutana navyo katika maisha. Haleluya. Vitu ambavyo tunavyokutana navyo katika maisha tunayoishi. Uzaifu wa pili, uzaifu wa mwili. Uzaifu wa pili ni uzaifu wa mwili. Uzaifu wa tatu, uzaifu wa kiroho. Uzaifu wa tatu, uzaifu wa kiroho. Na uzaifu wa nne ni uzaifu wa nafsi. Na tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yoeli 3 mstari wa 10. Yoeli 3 mstari wa 10. Joeli 3 sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema muyafueni majembe yenu yawe panga na miungu yenu iwe mikuki. Kuna jambo ambalo Bwana alikuwa akizungumza na Israeli, alikuwa anazungumza na Musa wakati walikuwa wanaenda kwenye mapambano. Haleluya. Kwa sababu unapoenda kupambana au unapoenda kwenye vita, hawezi ukaenda kienyeji kienyeji. Na kwenda kwenye mapambano au kwenda kwenye vita, lazima ujiamini ya kwamba wewe ni askari wa aina gani. Na askari wa kweli anajua ya kwamba nimejipanga na nina kila vifaa vya vita ambavyo vinanifaa kwa ajili ya kupambana na kupigana na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanajeshi ambaye anaweza kwenda kupambana bila kuwa na silaha. Silaha ya mwanajeshi ni bunduki. Bwana anasema muichonge. Kwa sababu gani? Hiyo ndiyo silaha ya vita ya kuweza kwenda kupambana nayo. Lakini kuna silaha ambazo tunaona, tuna majembe, tuna mipanga, tuna mashoka. Hivyo vyote ni muhimu wa vitu ambavyo mwanadamu anasimama navyo kwa ajili ya kazi maalum. Jina la Bwana libarikiwe. Na vile vile ni vifaa vya vita. Unaweza kuvitumia kwa kazi maalum na unaweza kuvitumia kwa kupambana navyo ili kujidefend, yani kujitetea navyo. Ili mwanadamu asimame kwenye vita sahihi, lazima awe na silaha ya kuweza kusimama kujitetea nayo, kujilinda nayo au kupambana nayo. Bwana asifiwe sana. Tukaona ya kwamba Mungu alikuwa anawaambia ili wajipange, ili wawe na vifaa vinavyoweza kuwawezesha ili kuingia kwenye mapambano. Hawezi ukaingia kienyeji kienyeji. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ambaye una uzaifu asubuhi ya leo, sema ninayo nguvu. Kwa sababu una kitu ambacho kinakufanya jeuri hata uliposimama kushuhudia mahali hapa. Kuna mahali uliposimama na ujeuri wote, kwa sababu ninajua aliyekuwa ndani mwangu yuko nguvu, yuko nguvu na yuko nguvu kuliko anayetawala dunia hii. Kwa hiyo unaposimama na silaha, aminia kwanza ile silaha uliyosimama nayo, maana unaweza kuwa na silaha Mtu anaweza kuwa na bunduki na akauawa, lakini hana silaha. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka kwenye uzaifu na kwenda kwenye nguvu. Haleluya. Unajua nguvu inatokana na Mungu, na nguvu haitokani na mwanadamu, na nguvu inatokana na mtu mwenye position uliojichukulia wewe, umesimamaje? Ili uingie kwenye mapambano, kuna position ya kusimama. Hata ili uanze maombi, kuna maombi tunayoanza nayo ya taratibu ya kumshukuru Bwana, ninakuinua, ninakutukuza, ninakushukuru kwa hili moja mbili tatu. Na baada ya hapo kuna maombi unaanza kumwinua Bwana, unamwabudu Bwana, unamsifu Bwana, unamtukuza Bwana kwa matendo makuu aliyokutendea. Na baada ya hapo unaangalia Mungu, vyote aliyoumba ni vitu, ni vizuri, ni vyote vinapendeza. Lakini unapoingia kwenye maombi ya mapambano, atmosphere inabadilika. Sema atmosphere inabadilika. Maanake unapoingia kwenye mapambano unaanza kujipanga haswa. Kama jinsi kitabu cha Efeso kinasema, tulazima tuvue silaha za vita. Maana vita vyetu sio vya mwili, sio vya damu na maji, lakini vita vyetu ni katika roho, kwa kupambana na wakuu na wakuu walioshikilia anga. Na kupambana na wakuu walioshikilia anga sio jambo jepesi, sio jambo rahisi. Haleluya. Wakati Musa alikuwa akitembea na Joshua, Joshua hakujua siku moja hatabaki nafasi ya Musa. Lakini Bwana alikuwa ameshajua kwamba siku moja Yoshua atabaki nafasi ya Musa na Musa ataondoka. Kwa hiyo kuna maneno ambayo Musa alikuwa akiongea na Musa, alikuwa anafanya na Musa wakati wowote alipokuwa anatembea na Musa. Joshua alikuwa anajifunza kupitia Musa. Kuna maneno ambayo Musa alikuwa akiambia nani? Joshua. Na kuna vitu ambavyo Yoshua alikuwa anapokea kwa Musa, na Musa alikuwa anapokea kutoka wapi? Kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa akimwambia Musa alikuwa anamwambia Joshua, uwe hodari. Unapoambiwa uwe hodari, ina maana kuna jambo linalokuja ambalo lile jambo usipokuwa hodari unaweza ukaliacha na ukakimbia. Kuna watu walikimbia vita, kuna watu walipitia makuu mengi na wakakataa wokovu. Kuna watu walipitia mambo mengi na wakamkana Mungu, lakini kupitia kwao kwa yale mambo, Bwana alikuwa akiwaandalia njia ya kuweza kutoka ili wapate kufika kwenye hatima ya baraka ambazo Bwana alitengeneza kwa ajili yao. Position yako ndio itakufanya uwe hodari. Position unayochukua ndio itakufanya uvuke na ufike kwenye baraka iliyo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma katika kile kitabu Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 7. Ilikuwa ni maneno ya kuangaliwa, akimwambia Musa, Musa akamwambia, Biblia inasema hivi, akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa ni moyo ambao unakabiliana na kila kitu. Haleluya. Mkristo wa kweli anakaribiana na kila kitu. Mkristo wa kweli hawezi ukadumaa kwenye mambo mazuri tu au ya kukupendeza tu. Kuna mambo ambayo utafika, utapitia, lakini yasikuvunje moyo, yasikukate tamaa, yasikufanye uvundike urudi nyuma, yasikufanye ufadhaike. Asubuhi ya leo Bwana anatukumbushia kitu kimoja, ya kwamba tuwe hodari, tuwe hodari, tusirudi nyuma. Usirudi nyuma kwa maneno ya wanadamu ya kukuvunja moyo. Kuna watu wanaweza kukuinua, kuna watu wanaweza kukusukuma ili uweze kufika mahali sahihi. Ili ufike mahali sahihi, lazima uwe na watu wa kukuchochea imani yako izidi kupanda. Inabidi uwe na watu wa kuchochea ufahamu wako uzidi kupanuka. Ukikaa na watu ambao hawawezi kuinua ufahamu wako na ufahamu wako unazidi kudumaa, utazidi kuendelea kuona ya kwamba maisha yako ni ya shida milele. Hakuna kilichokuwa na mwanzo na kina na mwisho. Biblia inasema kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Yoshua ilitakiwa asimame na wana wa Israeli na akavuke nao, lakini ilikuwa sio jambo jepesi.
Ilikuwa sio jambo jepesi. Hapo ulipo kuvuka kwako ng'ambo, usitegemee ni jambo jepesi. Haleluya! Matatizo unayopitia ili uvuke ufike kwenye baraka unayopenda kama wewe, maisha unayotaka uishi wewe kama wewe, kufikia kwenye ile maisha kuna vita hapa katikati. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yoeli ya kwamba mpanga na mshale. Unajua mpanga unaweza kufanya nayo kazi ya karibu, unaweza kukata miti. Mpanga unafanya nayo vitu ambavyo ni vya hapo na hapo, lakini mshale lazima urushe. Kuna vita vya hapo na hapo ambavyo unaweza kupambana navyo kwa mpanga, vita vya chini chini. Haleluya! Kuna vita ambavyo unaweza kupambana na vyepesi vyepesi. Ukimalizia mtu anakwambia, hey, wewe hili ndio jambo, mbona mimi nimepitia zaidi ya hayo? Kwa hiyo kuna maneno mengine unaweza ukapitia ukafikiri basi ndio mwisho wa dunia. Sio mwisho, ndio mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mshale tunapotupa mshale unamtarget adui. Kwa sababu adui hawezi kuja hivi hivi, na yeye anajipanga. Vile vile na sisi kama wana wa Mungu lazima tujipange. Hakuna vita ambavyo unaweza kupambana bila kujipanga. Kuna vita ambavyo unaweza kuona na macho haya ukapigana navyo ukamaliza, lakini kuna vita ambavyo vinatakiwa kuwa na nguvu. Kuna vita ambavyo unatakiwa kusimama, unatengeneza nisimame namna gani? Unamwangalia kwanza adui. Adui ni nini? Shida unayopitia. Shida unayopitia hauwezi kuibembeleza na kuipaka mafuta. Sidhani kuna mtu ambaye anapenda maisha ya chini humu ndani. Kila mtu anapenda maisha ya juu, si ndio? Lakini yale maisha ya juu, jua ya shetani naye anayajua. Kwa sababu Mungu toka uumbaji ametuumba tumeshabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Hata mtu akiniambia kubarikiwa na Bwana, mimi tayari nimeshabarikiwa. Toka misingi ya dunia nimeshabarikiwa. Lakini kufika kwenye hiyo baraka kuna jambo, kuna process ya kufuata. Kwa hiyo ule mshale unapoutupa, hakikisha unagonga kwenye kichwa cha adui. Kama jinsi Daudi alivyorusha jiwe likagonga kwenye kichwa ya Daudi, kwenye kichwa ya nani? Goliathi. Na lile jiwe alikulitupa hivi hivi kenyeji kenyeji. Alisema, wewe unakuja kwangu na silaha na kila aina ya vifaa vya vita, lakini mimi ninakuja kwako na jina la Bwana. Alichukua jiwe. Ukienda katika Mwanzo utakuta katika Namba, utakuta wana wa Israeli, kabila 12 ya wana wa Israeli. Daudi alikusanya mawe 12. Alikuwa anaidentify ukubwa wa Bwana katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua Bwana ni Bwana aliyetembea na Israeli kutoka Misri na kwenda ng'ambo. Pamoja na walitoka mbali na kwenda ng'ambo, kuna vitu walivyopitia katikati, na katika shida na mateso yao yote walifika tu kwenye hatima ya kushinda vita. Kwa hiyo aliidentify lile jiwe kama ni mwana wake, mfalme wa wafalme. Ili kuwa hodari inatakiwa uwe na Bwana, kwa sababu ni Mungu pekee anaweza kukutia moyo. Mimi naweza kukutia moyo na kesho sitaweza kukutia moyo, utavunjika tena moyo, kwa sababu mama mchungaji alinitia moyo. Lakini ukitegemea Bwana akutie moyo, simama naye, hakika utarusha mshale mbali na utafika kwenye ushindi wa maisha yako. Mungu anatangulia kuona jambo kabla wewe hujalifikia. Jambo linapokufikia usijue kwamba Mungu amelala. Mungu halali. Biblia inasema halali wala sinzii. Anakesha juu ya nafsi ya wanawake na wana wenye haki. Bwana halali hata siku moja. Mambo yanapokufikia usivunjike moyo. Ni muda wa kuweza tena kusimama. Ni muda tena wa kuweza kujipa nguvu. Ni muda tena wa kusema kweli nitashinda. Haleluya.
Na Bwana anapokuambia usiogope, hakika huwezi kuogopa. Ndipo tunasimama hapa tunajivunia, Bwana ametenda, Bwana amefanya, Bwana amenitoa chini na kuniweka juu na wakuu. Bwana kwa sababu ninamwamini, ninamjua. Kuna wimbo unasema ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Unaweza kuwa unatoka kwenye maisha ya chini, familia maskini, lakini Bwana anakuona wewe ni tajiri. Na anakuambia wewe ni tajiri. Alimwambia Gideon ya kwamba Gideon, wewe ni shujaa. Lakini Gideon anakaa anaangalia, hey, nimetoka kwenye familia maskini. Lakini Mungu alikuwa anamuona shujaa, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye kuwa na hodari. Wengine hapa Bwana anasema nao wewe ni tajiri. Anajiangalia kwanza, mimi ni tajiri. Hapa kwanza sina sandals. Sasa mimi utajiri wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shujaa. Ukimjua mwamba aliyokuokoa kila wakati na kila saa, utaendelea kushuhudia makuu ya Bwana. Na shetani ataendelea kulia. Unajua shetani anakuwa na wivu. Shetani ana wivu. Acha nikwambie wivu wake. Anakupiga kiboko cha kwanza, unasimama hapa. Namshuhudia Mungu wangu aliyenipigania. Haya, unarudi anakupiga kingine cha pili. Atachoka. Atachoka. Ayubu, Mungu alimwambia shetani, wewe nenda mguse. Gusa kabisa kila kitu. Gusa, lakini utaona msimamo wa Ayubu. Wewe kama mwana wa Mungu uwe na msimamo na uwe hodari. Haleluya. Kuwa hodari sio kitu cha kawaida. Ni kitu cha kupambana. Kwa hiyo ndipo walikuwa wanamrudilia Musa na Mungu akaendelea kumtia moyo Yoshua ili Yoshua aelewe na kujua ya kwamba niko hapa nilipo Yoshua, lakini kuna mambo makuu yananisubiria mbele ya kuvusha wana wa Israeli. Wewe huku mahali ulipo katika familia yako, Mungu amekuweka ili uzidi kuweza kuvusha ndugu zako. Saa zingine wewe unaweza ukatokea mkuu ndani ya familia yenu. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu mara nyingi Mungu huchukua vitu vilivyo dhaifu, vilivyodharauliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana na kuviinua. Haleluya. Tutasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Nitakuwa pamoja na wewe kama jinsi nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Yoshua. Sio. Usimdharau mtu. Mungu aliapa nchi, aliapia wa baba zao, lakini wa baba zao hawakuweza kuwavusha watoto wao kuingia kwenye nchi ya ahadi. Wengine walijua ni Musa atawaingiza, hawakujua ni Joshua. Na ilikuwa sio jambo jepesi. Hauwezi ukajua nani atakuvusha. Unaweza ukakaa unategemea, mimi na watu, nina watajiri, nina watu wenye pesa. So unajua kuna watu wako hivyo eh? Anapokuwa na mzunguko mzuri, watu wakubwa wakubwa, yani zaidi akifahamiana na Mama Samia, hata watakunywa maji jamani. Akipita hii barabara, unajijua mimi ni nani? Kwa sababu anajua yuko pamoja na Mama Samia. Lakini Mama Samia atapita. Wale uliodharau ndio wale unaanza kuona sasa wanakuwa juu yako. Utashindwa kufika mahali penye watu wengine kwa sababu ya dharau. Unamdharau mtu kwa sababu leo umemwona hana kitu, hawezi kuwa na neno juu yako, lakini unayemdharau leo hawezi kujua kesho. Kulifika mahali Mungu akamuuliza Joshua swali. Sema swali. Na lile swali pia Mungu anakuuliza na wewe asubuhi ya leo. Anamuuliza, anasema, je, si mimi ndiye kuamuru uwe hodari? Kuamuru ina maana kuamuru inakuwa ni obligatoirement. Ni lazima. Hapo kauli ya Mungu ilibadilika. Haleluya. Kuna mahali Mungu anakuangalia anapata uchungu kwa sababu haujielewi Mungu amesema na wewe kitu gani? Akamwambia, je, sio Simama pamoja na Mungu. Hiyo ni tatizo, eh? Unajua maisha yako unaweza kuwa mkanisa tunakuona ni Mkristo lakini haujasimama na Mungu. Maisha ya Mungu hataki hiyo. Hapo unapokuwa na nguvu hata mtu yeyote akusogelea. Unajua unapokuwa na nguvu kila mtu anakuheshimu. Unafikiri wanakuheshimu kwa pesa au kwa vile ulivyo? Wanaheshimu kilichokuwa ndani mwako. Yesu katika msalaba wake walimnyanyasa sana. Bwana sifiwe. Yesu walimnyanyasa sana na akawa kwenye hali ya udhaifu. Mpaka Biblia inaandika kwamba alikuwa mdhaifu, alikuwa kondoo hana mwelekeo, alikuwa ameshushwa chini sana. Ndipo naona kupiga kwa Yesu na kushushwa kwa Yesu, sisi leo tukawa na nguvu. Haleluya. Katika msalaba akatamka kitu saba. Kitu cha kwanza akasema, Baba wasamehe, maana wajue itendalo. Utasoma katika Luka 23 mstari wa 34. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua vitu ambavyo vinatufanya tuendelee kubaki kwenye udhaifu, kutokusamehe. Haleluya. Kuna magonjwa mengine ili yatoke lazima msamehe, na tabia kusamehe wengine. Tunaelewana? Ili kubarikiwa pia na kuinuliwa, uwe na tabia kuwasamehe wengine. Kwa nini Yesu alisema Baba wasamehe, maana hawajui litendalo? Wao walimpiga Yesu, wanampiga Yesu, anasema wasamehe. Ni nani anaweza kufanya hivyo? Maana tayari anasema ya kwamba ukikupiga kwenye chafu la kulia peleka na la kushoto. Kutokusamehe, watu wengi wamepata magonjwa ya moyo. Hey. Magonjwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa watu wa kumtegemea Bwana, tukiwa watu wa kumpenda Mungu, kutembea naye, na watu wa ujasiri, watu wenye